Ni mradi mkubwa na tatizo la sumu kuvu limekuwa la nchi sasa. Tulipata maafa kwenye wilaya zetu za Dodoma, watu kufariki mwaka jana ni zaidi ya watu 19 walifariki kwa ajili ya sumu kuvu. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sasa. Kwa hiyo ndio maana tuna mradi mkubwa wa dola milioni 35 karibuni, na tutautekeleza kwa miaka 5 kwa ujumla wake. Mfanye kazi hii kwa weledi sana, kwa sababu Wizara ya Kilimo siku hizi hatuna nani sana ya tusemeje, kuwakaa na watu ambao hawafanyi kazi vizuri. Siku hizi ukifanya chochote hapa kwetu, baada ya muda mfupi tutakutemeta, tutakufukuza.
Tunahitaji kujenga uwezo kuanzia kwa wakulima, wafanyabiashara, wafanya maamuzi, kila mmoja katika level yake aweze kujua kwamba tatizo la sumukuvu ni nini na njia gani ipi ni sahihi ya kujikinga na tatizo hilo. Kwa hiyo component ya pili ni miundombinu. Watu wanaweza kufahamu tatizo la sumukuvu, lakini usipokuwa na miundombinu ya jinsi ya kudhibiti tatizo hili bado litaendelea kuwepo. Kwa hiyo mradi huu, wakati nafanya uchunguzi, ilibainika kwamba kuna udhaifu katika mfumo, udhaifu wa kudhibiti tatizo hili katika mnyororo wa thamani. Kwa hiyo kupitia mradi huu serikali inaenda kuimarisha mifumo ya udhibiti. Tukianzia katika ngazi ya familia, tumeangalia kwamba ni njia ipi ambayo ni sahihi ambayo wananchi wanaweza wakaitumia katika kukabiliana na changamoto hii.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.